Tunafurahi kuwepo hapa Mwanza. Lengo tu ni moja, kama sisi Babu Cancer Foundation tulijitolea kupeleka elimu, ku create awareness, kupeleka elimu ya saratani kwa wananchi wote, na tunayo furaha kufika hapa Mwanza, na hiyo program tutaifanya kesho tarehe 28 katika viwanja vya Nyamagana. Huku Mwanza pamoja na ukanda wa Ziwa kuna incidence, kuna saratani nyingi zinatokea maeneo haya, na wengi wao wanaogopa kwenda mahospitalini kupata matibabu, kwanza kwa sababu ya kutokuwa na elimu ya kutosha, lakini pili, watu wengi wanadhana potofu kuhusu tiba ya saratani, hasa inapohusishwa mionzi, inapohusishwa tiba kemikali kwa maana ya chemotherapy. Watu wanaogopa na wanadhana potofu sana kuhusu haya matibabu. Sisi timu ya Babu Cancer Foundation tumefika Mwanza kuhakikisha tunapeleka elimu kwa wananchi ili waweze kujua kwamba saratani inatibika ikigundulika katika hatua za awali. Hatutaki kupoteza vifo vingi. Kwa takwimu mpaka sasa tuna vifo zaidi ya 29,000 tunapata vifo hivi kwa mwaka, na wagonjwa wanaogundulika na saratani ni zaidi ya 44,000. Ni wagonjwa wengi sana. Sasa hatutaki tufike huko. Tumekuja Mwanza kwa ajili ya kuleta elimu ya saratani. Ewe mkazi, ewe mwananchi wa Mwanza, wewe uliye na ndugu ambaye hajaenda hospitalini, njoo kesho katika viwanja vya Nyamagana. Sisi kama Babu Cancer Foundation tutakupelekea elimu uweze kujua umuhimu wa kupata matibabu ya saratani pale unapogundulika na saratani, lakini njia za kuweza kujizuia usiweze kupata saratani kwa maana ya screening, kwa maana ya kuwa na mtindo bora wa maisha. Mengi siwezi kuyazungumza hapa, lakini nakukaribisha uweze kufika. Kwa sababu tafiti zinaendelea, hatupaswi kupuuzia. Tusubiri mpaka tafiti zituambie hichi ndo kinachosababisha. Sasa hivi tunawafundisha watu mfumo bora wa kuweza kuchunguza afya mapema na mara kwa mara, ili inapobainika katika hatua za awali iwe rahisi kuweza kuitibu. Kuna sababu nyingi kwa pamoja zinaenda kuharibu vina saba, kwa sababu saratani ni ugonjwa unaotokea katika level ya vina saba. Vina saba inapokuwa inaathirika, inapoteza uwezo wake wa seli kujizalisha kwa mpangilio. Kwa hiyo sasa vitu gani ambavyo vinaharibu vina saba? Vipo vitu vingi. Kwa mfano, cha kwanza mionzi, tunaita ionizing radiation, lakini cha pili ni kupata maambukizi ya infection. Kuna wengine wanapata infection tunaita HPV, human papilloma virus, imeonekana kusababisha saratani ya mlango wa kizazi, lakini pia saratani nyingine kama saratani ya njia ya haja kubwa, saratani ya oropharyngeal, pia huyo virus anaharibu DNA na kuleta saratani hizo. Lakini kuna sababu nyingine ambazo tunaziita kuto kufanya mazoezi, kutokula vizuri, kunatengeneza zile free radicals ambazo zinaharibu vinasaba. Sasa unaweza ukaniambia mbona kuna watu ambao labda wanavuta sana sigara hawajawahi kupata saratani ya mapafu, lakini tunasema sigara pia husababisha saratani ya mapafu. Kwa hiyo sababu ziko nyingi ambazo zote kwa pamoja zinapelekea uharibifu wa DNA, vinasaba na hatimaye mtu kupata saratani.
Matembezi yataanzia pale Nyamagana Stadium ambako tutazunguka kilomita 5 na kurudi pale. Event itaishia pale kwa maana ya kwamba elimu zitatolewa pale, ma cancer survivors ambao watakuja kutoa testimony watapatikana pale. Tunategemea pia kuwa na mgeni rasmi ambaye atakuwa ni mkuu wa wilaya ya Nyamagana. Tutakuwa naye kama mgeni rasmi, lakini pia nimesema kutakuwa na burudani, hayatakuwa tu matembezi ya kawaida na haitakuwa tu elimu ya kawaida. Tunataka sisi tuhakikishe kwamba tunapofikisha elimu yetu tuwe na mfumo fulani hivi friendly way, tunaita mfumo wa kirafiki. Tunafahamu huu ugonjwa psychologically ni ugonjwa mzito. Sasa sisi tunapotaka kupeleka elimu tunataka tuwe soft kidogo. Ndio maana unaona tunaweka burudani. Ndio maana hata ukiniona mimi kwenye Instagram account yangu napiga mbuno na enjoy nacheza. Najaribu tu kuaminisha watu kwamba hivi vitu sio vigumu kihivyo, na tunatamani sana watu wote wa Tanzania waichukulie saratani kama sehemu ya maisha yetu, kwa sababu kuumwa ni kawaida. Haijulikani baada ya hapa nani mwenzetu atakenda kipimo atajulikana na saratani au la. Watu wasikae na wagonjwa nyumbani wakawapeleka kwa waganga wa kienyeji, wakaenda kwenye mitishamba, wakati tayari hospitali zimeinvestiwa vifaa vikubwa kabisa ambavyo vinaweza vikadetect saratani na ikagundulika. Sasa nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa kuwa ameendelea kuendorse baadhi ya maeneo, na tunategemea sasa hivi watu wa mikoani wasianze tena kuja kufuata matibabu ya saratani Dar es Salaam. Yaani mpango unaofanyika sasa hivi ni kwamba hata huko mikoani mwapeleke ndugu zangu kwenye vituo vya afya wakafanya uchunguzi wa awali, kwa sababu wanakwambia early detection saves life.